Wazee wa kitongoji hiki mara baada ya kuona changamoto za mama huyo kuwanyanyasa na kuwatesa watoto wake, wanaamua kukutana naye ili kumuonya, lakini mama huyo vitendo kwake vinakuwa ni kawaida.
Nimwambia kwa nini unampiga, akasema amekula dagaa. Walikuwa mle ndani kwamba amekula mboga, lakini pia alikuwa ameacha mtoto, akamwachia chakula kilikuwa pale ndani, mtoto yule akakila. Lakini sasa hivi sasa amebadilika, anapiga na kuwatukana matusi makali sana.
Matatizo ya namna hii si vizuri. Huyu binti ndio kuonye. Hata sisi tumekuja hapa kama tunamuita, tunamwambia hivi, hatulei watoto kwa kutukana pamoja na kutamka maneno yasiyokuwa na mbele, kwa sababu nikaona bado binti tumuelekeze jinsi ya kulea watoto.
Eunice Onesimo ni mama wa watoto watano anayetuhumiwa kuwafanyia vitendo vya ukatili watoto wake ikiwemo vipigo.
Shamba saa 10 nikawachia mtoto mdogo, nikawapakulia chakula, nikawapa wakala, nikamwachia mtoto yule mdogo anayenyonya, nikamwacha nyumbani, nikawapa na chakula, nikawaambia hivi, akishikwa njaa mtoto mpeni chakula ale. Nikasemaje, wewe nimeshakuona una siku nyingi, nikileta kila mboga humu nakuta mfuko umetobolewa, subiri nikupige ili usirudie. Nilimpiga fimbo kama tano.
Hii tabia ya kutelekeza watoto, madhara ni makubwa, sawa eh? Hicho cha kwanza. Lakini pia hizi familia ambazo zinakuta zinaingia kwenye mazingira ambayo wametelekezewa watoto, basi waishirikishe serikali.
Halmashauri ya Shinyanga imekuwa mmojawapo ya halmashauri zenye changamoto ya matukio ya ukatili katika mkoa huu wa Shinyanga. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.